Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Mtu anaposwali nyuma ya imamu ambayo inaitwa maamuma, swala ya jamaa, anaswali nyuma ya imamu. Maamuma anaposwali na imamu wake, huyu maamuma ana mambo manne, ana hali nne ambazo anatakiwa azizingatie sana. Asipozizingatia, yawezekana kabisa swala yake ikawa imeharibika. Anaswali kila siku nyuma ya imamu, lakini anatoka pale patupu. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo manne hakuyazingatia. Ni mambo ambayo tunakumbushana kwa sababu wengi pengine tumeyasoma katika fikhi. Jambo la kwanza, musabaqatul imam, kumtangulia imamu. Yani mtu anaswali, maamuma yuko nyuma, maamuma yuko mbele, imamu yuko nyuma. Tukiulizana inawezekana hilo swali haliwezekani. Sisi tunajua kwanza imamu hata kukaa tu anakaa sehemu ya peke yake. Sisi maamuma tunapanga mistari nyuma, na yeye ndiye anayetuambia pangeni mistari vizuri, nyosheni mistari yenu. Kumbe yawezekana pamoja na hayo ikatokea mtu anaswali hivyo hivyo, halafu yeye akawa mbele, imamu akawa nyuma. Inaitwa musabaqatul imam, kumtangulia imamu. Hii tunapozungumzia kumtangulia imamu, sio hivyo pengine kwamba imamu yuko ukakaa mbele ya imamu, la, bali tunazungumzia anamtangulia mtu imamu wake kwenye nguzo za swala. Mfano, mtu anasujudu kabla ya imamu, anarukuu kabla ya imamu, anatoa salamu kabla ya imamu. Tunayajua haya. Kuna watu ni vijana wanafanya mazoezi, miili yao myepesi, wao wanasikiliza tu imamu, pengine sura anaijua anayoisoma imamu, akisikia tu wayamnauna alma yalmauna, basi yeye kishafungua mikono. Imamu akisema Allah, yeye kishaenda tayari. Imamu anapomalizia akbaru, yeye tayari kishafika muda, anamsubiria imamu, anapumzika. Huyu kwenye swala anaambiwa amemtangulia imamu wake. Ukimtangulia imamu katika swala, wanawachuoni wamekubaliana, wanasema kama unajua jambo hilo halitakiwi, swala yako imeharibika. Haitakiwi kumtangulia imamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa makemeo makali, amefananisha sura mbaya ya mtu ambaye anayemtangulia imamu wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ama yakhsha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imam, hivi haogopi mmoja wenu pale anaponyanyua kichwa chake kabla ya imam, an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, Mungu kukigeuza kichwa chake kuwa kichwa cha punda. Au yuhawwila Allahu suratahu surata himar, au Mungu akaibadilisha sura yake ikawa sura ya punda. Pengine sio pale anaposwali, manake yawezekana mtu siku ya kiyama akafika, alikuwa anaswali swala tano tena msikitini, hachelewi jamaa nyuma ya imamu, lakini anashangaa siku ile ana sura ya punda au ana kichwa cha punda. Sababu nini? Yeye ana haraka nyingi. Akisema tu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim mara tatu, akimaliza imamu hajamsikia samia Allahu liman hamida, ananyanyua kichwa kwanza, anamchungulia, kwani imamu vipi, kaondoka au bado yupo? La, tulia, msubirie imamu. Kwa hiyo ukimtangulia imamu katika moja ya nguzo za swala, basi swala yako itakuwa imeharibika. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda mbali, alifikia kusema hivi katika maneno yake katika hadithi ya Anas. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anasema, ayuhan nas, enyi watu, inni imamukum, mimi ni imamu wenu, fala tasbiquni birrukuu, msinitangulie mimi kwenda kurukuu, yani msianze nyinyi kurukuu, wala bisujud, hata kusujudu pia msinitangulie, wala bilqiyam, hata kusimama msinitangulie, wala bilqu'ud, Hata kukaa pia msinitangulie. Mtume akaenda mbali akasema wala bil insiraf, hata kuondoka. Yaani wewe maamumu hutakiwi kuondoka kabla ya imamu. Tujiulize leo, maamuma hatakiwi kuondoka kabla ya imamu. Ukiondoka kabla ya imamu umemtangulia, sio kuondoka nje. Iliyotangulia kusudiwa hapa ni kwamba imamu akishatoa salamu, maamuma pale ulipokaa kwenye mstari wako hutakiwi kugeuka wala kunyanyuka mpaka imamu hapa ageuke. Imamu akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ataleta zile astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, halafu atageuka. Kabla hajageuka hapa imamu, wewe maamuma hutakiwi kunyanyuka wala kuondoka. Labda uwe na udhuru, labda umebanwa na haja au jambo jingine, lakini kama si hivyo hutakiwi. Ukiondoka unaambiwa umemtangulia imamu, umetangulia kuondoka kabla ya imamu. Hili ni jambo la kwanza ambalo limekemewa, halitakiwi kwenye swala maamuma kumtangulia imamu wake. Ibn Mas'ud siku moja alimuona mtu mmoja anaswali yeye na imamu, lakini yule mtu akawa yeye anakwenda mbele kabla ya imamu, yani yeye anaanza vitendo kabla ya imamu. Alivyomaliza Ibn Mas'ud akamwita akamwambia hivi, la wahdaka sallaita wala biimamaka ktadaita, yani wewe hukuswali peke yako wala hujamfuata imamu, yani hukuwa maamuma wala hujaswali peke yako. Umeswalije sasa? Manake hana swala, hakuswali. La wahdaka sallaita wala biimamaka ktadaita, hukuswali peke yako wala hukumfuata imamu wako. Ndugu yangu Muislamu, hebu liangalie sana hili. Unapomfuata, unapomtangulia imamu wako katika sala, basi sala yako inakuwa imeharibika. Lakini ikitokea umemtangulia imamu wako kwa kusahau au pengine kuto kusikia, pengine mvua inanyesha, msikiti mkubwa, husikii, basi ikitokea umetangulia imamu wako si kwa makusudi, basi unachotakiwa kufanya, swala yako maulama wanasema itakuwa ni sahihi, lakini unatakiwa urudi pale pale ulipokuwa mpaka umsubirie imamu wako atoke, ndo na wewe umfuate. Kwa mfano, ulikuwa umerukuu ukanyanyuka kwa kuhisi labda pengine kishanyanyuka, pengine husikii. Ulivyonyanyuka ukagundua bado imamu yupo kwenye rukuu, unatakiwa urudi pale pale kwenye rukuu. Au umenyanyuka unaanza kuona vizuri, unasikia ndo anaanza samia Allah, unatakiwa wewe urudi, sio useme ah, mbona na yeye anakuja huku huku, utakuwa umemtangulia. Kwa hiyo hili la kwanza linatakiwa mtu anaposali, hali ya kwanza asimtangulie imamu wake, limekatazwa kabisa, ni haramu. Ukilifanya hivyo swala yako itaharibika kama ukilifanya jambo hilo. Lakini pia nitoe wito kwa maimamu, nao pia wanatakiwa wachunge hali za maamuma wao, wasije wakawa taratibu sana na wala wasije wakawa haraka sana kiasi kwamba wakawapoteza maamuma wao. Mtu anakwenda haraka kiasi kwamba akisubiri kidogo tu maamuma amempitiliza, au anakwenda taratibu sana. Basi na wao pia wachunge hali za maamuma wao, wawe kati na kati. Jambo la pili au hali ya pili, almukhalafa, kwenda kinyume na imamu, kwenda kinyume na imamu bila ya sababu. Maana yake imamu anafanya kingine, wewe maamumu unafanya kingine. Mfano, kuna takhallufun fi rukni wa takhallufun birukni. Kuna kwenda kinyume na imamu wako, kutofautiana naye kwenye nguzo au ndani ya nguzo. Mfano, kuna mtu mwingine yeye pengine imamu amesujudu na yeye amesujudu, imamu anavonyanyuka yeye anaendelea kubaki kwenye sijida, au imamu anarukuu yeye hajamalizia pengine kusoma labda pengine aya fulani katika sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Kwa hiyo akaendelea kusimama wakati imamu tayari keshaenda kwenye rukuu, lakini baada ya hapo akajitahidi akaenda naye kurukuu na akamkuta imamu kwenye rukuu. Huyo anaambiwa takhallufu fi rukni, swala yake ni sahihi, lakini jambo hili maulama wanalisema kwamba sio zuri. Kilichokuwa kizuri, imamu akienda na wewe acha sura zako kuzisoma, mfuate kule ambapo alipo. Ama takhallufu birukni, kwenda naye tofauti kwenye nguzo au katika nguzo kabisa, na hili mara nyingine watu huwa linatokea sana.
Pengine mtu yupo katika sijida, wengi huwa tunapenda hivi kwenye sijida, pengine sijida ya mwisho, imamu ananyanyuka anakaa tahiyya tashahudi ile Allahu akbar, mtu anaendelea kubaki pale pale kwenye tashahudi tu, anaendelea tu kuomba dua zake. Ukimuuliza vipi, asema ndio sehemu ambayo tumeambiwa tuko karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tunachokitaka. Naam, ndio hayo mafundisho ya Mtume. Ukiwa kwenye sijida upo karibu sana na Allah, muombe Allah, kithirisha kumuomba Allah, lakini sio unavyokuwa nyuma ya imamu. Ukiwa nyuma ya imamu, imamu akisema Allahu Akbar, nyanyuka. Lakini mwingine anang'ang'ania tu mpaka imamu anakaribia kutoa salamu, au pengine anatoa salamu na yeye ndo ananyanyuka pale kwenye sijida. Au imamu amenyanyuka amekaa kati ya sijida mbili mpaka anakwenda sijida ya pili, yeye ndo ananyanyuka sijida ya kwanza. Ukitofautiana naye hivyo nguzo nzima, swala yako imeharibika. Unaswali nyuma ya imamu hali ya kuwa swala yako imeharibika. Ndio maana Mtume akawa anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, amewekwa imamu ili afuatwe, akirukuu na nyinyi mrukuu. Kwa hiyo hii tunaita takhalluf, kwenda kinyume, kwenda tofauti, kutofautiana na imamu. Jambo la tatu, almuwafaqa, kwenda sawa sawa na imamu. Yani wewe na imamu mnakwenda sawa sawa, na hii huwa inakuwa katika nguzo au katika maneno, nguzo za vitendo au maneno. Kwenye nguzo za maneno mtu hatakiwi kwenda sawa na imamu wake, hasa kwenye takbira ya kuhirimia ama kwenye salamu. Mtu akenda sawa na imamu wake, mfano imamu Allahu na yeye akaanza huku Allahu Akbar, wakanamalizia pamoja sawa sawa, hii ni muwafaka, haitakiwi. Na ukenda naye sawa imamu katika takbira ama ukamtangulia kwenye takbira, basi fahamu swala yako kwanza haifungiki kabisa, swala yako haifungiki kabisa. Kwa hiyo muwafaka katika maneno. Ama vitendo ni ile pengine mtu kwenda sawa sawa na imamu wake, imamu anasujudu hajafika na yeye kaenda na ameenda. Kwa hiyo tunatakiwa nini? Kinachotakiwa, tunachotakiwa tuwe katika hali ya nne. Hali ya nne, almutabaa, kumfuata imamu, kumfuata imamu. Na hii ndiyo inayotakiwa kwa maamuma awe nayo, kumfuata imamu. Tukisema kumfuata imamu, maana yake ni kwamba maamuma anafanya kile ambacho imamu amemaliza kukifanya. Imamu anaposema Allahu Akbar, amemaliza akbar, na wewe maamuma ndio unafanya nini? Unaanza Allahu Akbar. Ametoa salamu, amemaliza, na wewe ndio unatoa salamu. Kwa hiyo inaitwa mutabaatul imam, kumfuata imam. Na ndiyo mtu anaposwali swala ya jamaa akiwa nyuma ya imam, kwa maana yeye ni maamuma, anayotakiwa awe katika hali hii ya nne, kumfuata imam, asimtangulie, asiende kinyume naye, na wala asiende sawa sawa naye, bali anatakiwa amfuate, kwa maana imamu anaanza, yeye anakuja anafuatisha. Ndugu yangu Muislamu, yawezekana pengine mara nyingine mtu akajiuliza hivi, mfano tunaswali dhuhur, mimi simsikii imamu anavyosoma. Je, mimi nikianza kusoma alhamdulillah nikianza kumaliza itakuwaje? Hii haipo, kwa sababu wewe humsikii, lakini vile unavyomsikia hutakiwi kumtangulia. Au nipo kwenye tashahudi, mimi nina spidi kali kuliko imamu, hiyo kwa kwenye tashahudi. Lakini kwenye zile nguzo zinazosikika, maneno yanayosikika, unatakiwa usimtangulie imamu wako na wala usiende sawa sawa naye imamu. Kuna watu mara nyingine kwa kuwa yeye anajua imamu anasoma suratul Humaza wailul likulli, basi naye nyuma anasoma. Imamu anasoma suratul Fatiha, naye nyuma anasoma naye imamu. Yani unakwenda kwa nini? Mbona na mimi naijua? Ndugu yangu Muislamu, hutakiwi wewe kusoma kumfuatisha imamu kuwa sawa sawa naye. Unachotakiwa wewe wakati imamu anasoma suratul Fatiha au sura nyingine, wewe unyamaze kimya, umsikilize, usifuatane naye. Ndugu zangu, mutabaatul imam, kumfuata imam ndiyo jambo ambalo linalotakiwa, na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ukiangalia katika maelekezo yake alivyokuwa anamuelekeza yule ambaye aliyekosea kuswali, alimwambia la tasjud, la tasjudu hatta yasjuda, msisujudu mpaka asujudu imam. Amewekwa imamu ili afuatwe, msirukuu mpaka arukuu, Msisujudu mpaka asujudu yeye. Maana yake aanze imamu, halafu wewe uje kumfuatisha.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.